Mkiwa ni wazima wa afya. Kwa sasa tukiwa katika ofisi ya tarafa la Fizi hapa Fizi Kati, ambapo tayari maiti yake aliyekuwa mwanabunge katika tarafa hili upande wa jimbo Mulanga Pardone Kaliba tayari umewasili hapa, mkiona shamra shamra, kukiwemo viongozi hata pia wanabunge na raia wengi wakija kuhudhuria ili waone hapo atakapowekwa kwa mwisho mwili wake. Mmesikia hotuba ambayo imetolewa, hotuba kutoka kwake mkuu kiongozi wa Wazalendo Kamanda William Amuri Yakutumba, na hata pia hotuba kutoka kwake mkuu kiongozi wa tarafa la Fizi ambaye tayari wamehutubia. Na hivi tukiendelea na programu hapo karibuni tutajielekeza kwenye mahali pa mwisho ambapo mwili wa marehemu ukilazwa. Endelea kubaki nasi hadi mwisho wa vipindi vyetu.
Uko wapi? Uko wapi?
Wewe na waingie humu.
Ingia na buta. Kama navaa mabunduki ya watu mabunduki pale ndio wataporte.
Jambo sana mwandishi.
Tunashukuru sana kuweza kujipresente kwenye TV yetu, na tulipenda tujue leo unapatikana Fizi na ulipokeaje msiba wa mzee Kaliba Pardone Mulanga?
Tunapatikana leo Fizi kwa ajili ya kuja kumzika ndugu yetu Kaliba Pardone Mulanga. Sisi msiba huu tuliupokea na huzuni sana. Na huzuni kwa sababu Kaliba Pardone Mulanga alikuwa bado mtu ambaye angepashwa kutumikia nchi siku zingine ambazo zitakuja hapo mbele. Alikuwa bado kabisa hajachoka, hajazeeka, angali kijana, na tulikuwa na waza kwamba ataendelea tu na kazi ambayo alikuwa nayo ya kutetelea nchi, sababu ni mtu ambaye alifanya kazi kubwa ya utetezi wa nchi hii.
Kamanda William, umetumika na Kaliba muda mrefu na umeongoza vijana. Kumbukumbu gani unazo kwa Kaliba kwa uongozi wako wa vijana?
Mimi kitu ya kwanza naweza kumshukuru ndugu Kaliba kwa kazi mingi aliyoifanya, sababu tangia mwaka wa 1996, wakati tunaita wasonga mbele, vita ambavyo vilitoka Rwanda, nadhani tulikuwa na Kaliba pamoja, tunafanya kazi kubwa, kazi kubwa kupambana kabisa na AFDL. Na baada ya AFDL kuingia, Rais Kabila kuchukua madaraka, nadhani sisi sote tulijiunga na AFDL kupitia uongozi wa Rais Desire Kabila, na watu wakaanza kufanya kazi vizuri. Na baada ya hapo tuliona kwamba nchi imevamiwa tena, ilivamiwa na RCD Goma. Wakati ilivamiwa, basi tena tulisimama wima pamoja na Kaliba Pardone Mulanga na tukafanya kazi sana kutetea nchi. Na kwa ajili ya kazi hiyo sisi wengine tulikuja tukarudi nyumbani tukasema kwamba ni lazima tutetee nchi. Na kwa ile kazi ambayo aliifanya Kaliba Mulanga ya kutetea nchi, na sisi pia kwa kumbukumbu ya kazi aliyoifanya, na sisi tunaendelea kuhimiza vijana tusimame wima, sababu ya nchi yetu ingali katika matatizo, nchi yetu ingali katika vita. Ni lazima tufanye jitihada yote tugomboe nchi yetu.
Kamanda William Yakutumba, Kaliba amefariki, Wakaliba wengine wameendelea kuzaliwa. Tarafani Fizi zaidi sana, umeonaje upungufu wa kupigania tarafa hili kwa upande wa vijana? Zaidi sana makundi yamekuwa ni mengi. Nini kama vile viongozi, shauri gani kwa vijana?
Tunajua kwamba makundi yamekuwa mengi, ina masababu mingi, lakini sasa sisi hatutafuata ile yote. Nadhani kama mnaniona katika tarafani hapa Fizi, nadhani ni kwa ajili ya kuunganisha vijana wote wa kizalendo, tuangalie namna gani tutafanya umoja ili kusikue kabisa mitengano kati yetu, sababu umoja ndio unaleta nguvu. Hatutapambanisha adui na wakati tungali na mitengano kati yetu. Hiyo tuliifanya hiyo vikao kuanzia hapa Fizi, tulishuka hadi Baraka tukafanya vikao na tukapata wajumbe kutoka Kinshasa. Wakakuja pia wakatutia chini, wakatupatanisha na kutuunganisha pamoja, sababu sisi wote tukue kitu kimoja na tubaki chini ya uongozi moja ambao tunaitwa wazalendo wenye kujiunga katika program ya RADE. Hivi sisi tuko pamoja, tulielewana.
Na tukafanya acte d'engagement ya kusema kwamba sisi sote tuache mitengano kati yetu na tufanye jitihada yote tupambane na adui.
Asante sana Mheshimiwa William Yakutumba, tulikuwa tunapenda tukuulize swali lingine. Kwa mujibu wa Mai Mai ambao walikuwa wakiitwa hapo zamani, Kaliba ni mmoja kati ya watu waliowakilisha kwenye dialogue intercongolais pale South Africa, pale Afrika Kusini, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa nguli kwenye tarafa na isiweje kwenye Jamhuri nzima ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivi unadhani kwamba pengo lake litazibika kirahisi?
Kwanza mimi nitakwambia kwamba nitakorije kitu kimoja mwandishi. Labda wewe hujui historia ya ile ya Kimaimaji. Nani Kaliba hakwenda Sun City hapana.
Ndiyo.
Walikwenda Sun City ni watu wengine. Yeye alibaki. Walikwenda Sun City ni wakina Cosco, wa Anser Mwenirungu, wa Eliasi Mulungula, ndio wale ndio walienda Sun City. Yeye hakwenda Sun City. Lakini alifanya kazi kubwa pia, sababu sio kwenda Sun City tu ndio kufanya kazi hii ya uzalendo. Alifanya kazi kubwa, na kweli hiyo ambayo unasema pale ni pengo kubwa ambayo tunabaki nayo, sababu kazi ambayo Kaliba alitumika labda hakuna mtu mwingine ataitumika, ila tunajua kwamba tutajitahidi ili kuziba pengo hiyo.
Ujumbe kwa serikali kiongozi, pia kwa familia yake mzee Kaliba.
Tunaanza kwanza ujumbe kwa familia. Ujumbe wetu kwa familia ya hayati Kaliba Mulanga Paradone, tutasema kwamba wasivunjike moyo, sababu sisi wote tulikuja katika ulimwengu, tutaishi kama watu na tutakufa. Hiyo Mungu alituumba na kifo isitushangaze, hapana. Kwa hiyo wasivunjike moyo, tusi tuko hapa na tutaendelea kuwa pamoja na lile familia. Tutaendelea pia kuwa pamoja kushirikiana nalo katika kazi, kama kuna watoto wake na wengine ambao wataendelea na kazi ile, sababu labda baba anaweza kuwa na malengo na watoto wakosi kuwa na ile malengo. Kwa hiyo hiyo vraiment ni kitu ambacho hatutakiepusha, lakini sasa ikiwa wana malengo pia tunajua kwamba tutashirikiana na wao wakati wote na saa zote kwa ajili ya kufanya kazi hii ya ukombozi wa nchi.
Na kwa serikali.
Ujumbe kwa serikali tutasema kwamba tunajua kama Kaliba Mulanga Pardone ni mtu ambaye alitumikia serikali ya Kongo. Na ikiwa alitumikia serikali ya Kongo, kitu cha kwanza tutasema ni kumbukumbu. Serikali ya Kongo inapaswa kuwa na kumbukumbu kubwa kwa ajili ya ndugu yetu Kaliba Mulanga ambaye alituacha kama vile mjumbe ambaye alitumikia serikali, na tunajua kwamba aliacha familia. Serikali isiache familia yake. Serikali ikuwe na kumbuka familia ya ndugu Kaliba Pardone Mulanga, sio kwa ajili tu ya uzalendo, pia na kwa ajili ya kazi ambayo alitumikia serikali muda wa kutosha. Mara mbili alikuwa iko waziri na aliwahi kuwa pia député national. Kwa hiyo ni mtu ambaye alitumikia serikali hii, na serikali isisahau pia kukumbuka jamaa lake ambayo limeachwa. Hiyo ni ujumbe kidogo tunaweza.